Ya ukabila hatuna sisi hapa Kisii.
Now, tension is rising in Gatuanyaga after residents presented a detailed list of shame to Margaret Mwaniki, the Deputy County Commissioner of Thika East, exposing suspected illicit brewers and bhang peddlers in the area. Now, the residents declared that the illegal operators' days are numbered, urging authorities to act swiftly and decisively to restore order and protect families from the growing drug menace. Addressing the gathering, Mwaniki issued a stern warning to police officers accused of colluding with criminals.
I think he will deal with that. Kuliko tunakuja hapa mnasema mkutano, sijui askari fulani alienda kwa dawa, kwa nini, kwa bangi, si ndio? Yeah, we handle issues, take action so that solutions zitapatikana na tuache hiyo blame game haitatusaidia, ndio tusaidie the community.
Kwa hivyo tushirikiane, tusaidiane maneno ya security, vile imesemekana ya kwamba security inaanza na mimi na wewe. Kwa hivyo muwe mnaturipotia hizo ma cases kama ya mashamba, kama huwezi ona mtu ameua mtu na umejua ni fulani ameua na wewe unakaa na hiyo information, afadhali ukuje utuelezee polepole, tutachukua hatua na hatutasema ni fulani alituambia au tunataka justice ifanyike. Si ni kweli? Transformer, kama uko na karibu na transformer, wewe chunga hiyo transformer. Ukiona watu wanakaribia transformer na unaona hapo hao si watu ya Kenya Power, una report.
Watu wakikunywa pombe, wengine wanapata defilement, wengine wanapata magonjwa haiponi, they are going through stigma, they are going through addictions, mambo ya ajabu. They are getting depressed, they are dying. Hata wale hawajinyongi wanakufa pole pole.
Well, that story takes us to a second breather here on News Desk.